Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch kaweza kutusanua kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram. E bwana, hapa ni mambo ya kizomba.
Kizomba.
E bwana, kwa wale ambao hawafahamu kistaili ya kizomba, kwanza jina la kizomba, kizomba ni style. Style ni dancing style.
Dancing style ya.
Kinaitwa kizomba. Asili yake ni maeneo ya India kule.
Okay.
Au sio? Na kizomba kwa hapa kibongobongo, ngoma ambayo kidogo ilienda sana na watu wakawa hata kama nikisema hapa mtaifahamu staili ya kizomba ni kwenye ule wimbo wa Rayvanny Vanny Boy, ngoma ambayo inaitwa Te Amo.
Wow. Team.
Kiangalia pale jinsi ambavyo wale wanawake wanacheza kile, ile ni staili ya kizomba.
Baby Team.
Kwa hiyo ni staili fulani hivi ambayo kwa kweli ni amazing sana.
Okay.
Inaitwa kizomba. So mwanadada Tanasha Donna Oketch na yeye kaja na kizomba.
Style yake moja hatari.
Kizomba.
Kizomba. Bonge la ngoma yani. Unajua ni miondoko fulani hivi ambayo inakuwa ni kama slow hivi na mnacheza yani ile zero distance
Yeah. Sasa kuna kizomba unaweza ukacheza mwenyewe kama ambavyo alikuwa anacheza wale wadada.
au kizomba wadada wale kwenye ngoma ya Team.
Safi kabisa. Na kuna kizomba pia ya wazungu.
Ile ambao wanacheza kwa zero distance.
Ambapo wanacheza mwanamke na mwanaume, alafu mnakuwa kama slow taratibu, but sure, na nini, mnaenda mbele mnarudi nyuma step by step.
Slow yani.
Unajua zile inaitwa kizomba. So Tanasha Donna Oketch bwana kaja katusanua bwana na kitu kipya kabisa ambacho tumeona tupite nacho mapema tuje tukusanue mfuatiliaji na msikilizaji wa Together Online. Ni kwamba Tanasha tulimuona juzi kati hapa alikuwa location na shoot kule. Watu tulianza kutabiri kwamba tulianza kubuni kubashiri kwamba huenda Tanasha ana shoot ngoma ambayo amefanya yeye pamoja na Masauti.
Yeah, okay. Suni na Masauti ya.
Wengine tukasema huenda Tanasha ana shoot wimbo wake mwenyewe.
Okay.
Wengine akasema huenda Tanasha ana shoot labda kipande fulani ambacho kitapatikana kwenye wimbo wa kwake pamoja na Nandy. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo viliongelewa. Lakini Tanasha amekuja tena upya, akaachana na ngoma ambayo amefanya na Masauti, sasa hivi tena akatuletea ngoma nyingine ya kizomba. Na ukiangalia flow za hii ngoma mwenyewe ameweza kuandika pale kizomba. Manake ni pini ambayo kwa yani ameitengeneza au itakuwa ni special kwa hiyo style ya kizomba.
Yeah. Kizomba.
Unajua unaweza ukatoa ngoma ya ngwasuma, unaweza ukatoa ngoma ya labda lege rege laga, au sio?
Dance ile reggae. Sure.
Unaweza ukatoa ngoma labda ya kwaya, unaweza ukatoa ngoma ya kaswida, unaweza ukatoa labda ngoma labda kama maboko, sijui ile style gani.
Sure.
Kwa kuna style mbalimbali, kuna hip hop, kwa kuna style mbalimbali ambazo unaweza ukazitungia ngoma.
Au hip hop yenyewe kabisa.
So mwanadada Tanasha yameamua kutungia kizomba.
Kizomba.
Ndo kitu ambacho ameweza kutusanua. Hebu tusikilize kwanza radha ya wimbo ambao Tanasha akaweza kutujuza leo kwamba ndani yake kutakuwa na style ya kizomba. Alafu tuje tuangalie kwamba watu walisema nini baada ya Tanasha Donna Oketch kuwa ametujuza kitu kama hiki, mambo ya kizomba.
Cheza nami, nami, baby cheza nami, baby cheza nami.
Kwa hiyo kama ambavyo umetoka kusikiliza cho kionjo kifupi cha mwanadada Tanasha Donna Oketch, na yeye amesema kwamba kwa wale ambao wanaweza ni wajuzi wa mambo, wataalamu wa dancing, wataalamu wa kucheza, basi kizomba Tanasha Donna Oketch kaweza kuwatungia wimbo maalum kwa ajili yenu.
Yeah. Kwa ajili yao. Sasa mimi sijui ndo nikaanza kuwaza hivi alivyokuwa alisema kwamba wiki ijayo atakuwa na surprise ambayo ilikuwa ni siku ya Jumapili. Alisema kwamba wiki ijayo ambayo ilikuwa ni wiki hii sasa nina surprise kwa ajili ya mashabiki zangu. Sasa si ndo hii ngoma mpya ya Kizomba au kuna kitu kingine tena kinakuja, tutegemee video au ni audio tu ya Kizomba au ni nini?
Ya kizomba.
Maana ametuchanganya sasa yani.
Lakini sijui ngoma inaitwa kizomba
Yani atakuwa tu style yake inaitwa
dancing style, yani kwamba kutokana na mdundo Wa hii ngoma unaweza ukacheza, yani mchezo wake ambao unaweza ukafiti ni style ya kizomba.
Kizomba. Sio tena si nini ile, sio pop, sio nini, yani kwa hiyo ni kizomba.
Ni kizomba.
Sio kama za kushika Michael Jackson kwa afu wimbo wa uko slow, yani Kizomba.
Ni kizomba.
Sasa Tanasha bana, unajua watu wana hamu na video.
Kweli.
Sasa sijajua kama hii kizomba ndo ile shooting ilionekana ile siku na ona wako location au kuna kitu kingine tena. Unajua hapa ameandika kwamba
Anasema kwamba fire, mambo ya fire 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 kizomba. Anasema kwamba tuna mambo mengi sana, yani tuna hiti nyingi sana, kuna hits nyingi kwenye library.
Wametunza library.
Anasema kwamba enough for the whole. Anasema kwamba album, yani kwamba hizi nyimbo ambazo zipo kwenye library inaweza ikatosha kabisa album yote. Na alisema album anatoa mwaka 2020 21, eh?
Mwaka kesho, yani maana yake. Yeah.
Okay, maanake mwaka bado kama miezi 4 tu.
Bado miezi 4 tu, bado miezi 4.
Kwa anasema kwamba nyimbo tu ambazo yuko nazo library zinatosha kabisa kutoa album.
Album
Kwa hiyo mojawapo ni hii ambayo ni style ya kizomba.
inakuwa kizomba. Kwa sasa hii, Tanasha ni moto bana. Kwa sababu Tanasha alikuwa tumsikia na masauti pale, unajua si mapenzi, unajua na guys.
Tanasha ni moto. Tanasha ni moto. Sasa manake Tanasha anaenda kuwa na style kama ya Mondi kwamba anatujuza ngoma alafu anaweka kando.
Anaweka library, inatulia.
Kama ambavyo Diamond si unajua
Anaweza kaambia kuna ngoma fulani
kuna ngoma amefanya yeye pamoja na nani na Wizkid, lakini ameweka.
Wizkid, wafanya na yule Swizz Beatz.
Kuna ngoma ambayo Swizz Beatz ameweka. Alicia Keys ameweka.
Zipo store.
Yaani zipo store.
Kuna ngoma nyingi sana.
Sijui na nani, sijui Tiwa Savage ameweka.
Mara Zuchu. Zuchu naye si unaona siku zile wakasema kwamba new hits ni nini, tukaona hapo studio yote ipo imeshekwa bench.
Zuchu sijui Zuchu naye iko bench. Kwa hiyo manake
Nani Estukiza tuambia kwamba na nyimbo 176 ziko bench.
zote. Kwa
Bado Liza 400 na ziko bench. Kwa maana yake ni unakuta mtu anafanya kazi afu anaweka store.
Kwa hata Tanasha pia na hiyo hiyo tabia. Kwa hii hapa hivi kitu hii inaongeza hamu zaidi.
Hii ndio inaongeza chachu watu wanapokusikia.
Kwa sababu kama hii ametusanua kizomba, juzi alitusanua ngoma fulani yeye pamoja na Masauti, kuna ngoma ile na Shiko tunajua.
Masauti.
Kuna ngoma yake mwenyewe amesema kuna hardcore ya kwake peke yake.
Ya kwake peke yake Nandy
Kuna ngoma ya Nandy. Yaani zote hizi tunazijua lakini ziko store.
zipo store katunza. Sasa ila lakini nachomwomba Tanasha ajitahidi basi wiki hii afanye tukio. Yaani hata kama ametujuza kama kuna kitu kidogo kinakuja style ya kizomba basi, lakini ajitahidi wiki hii asitufelishe bana. Hata kama basi hata atoe audio tu alafu atuahidi kwamba wiki ijayo natoa, kwa sababu hata audio hatoi, anakuwa tu anatoa vionjo lakini upload anakaushia.
Okay.
Bora atatoa hata audio afu aseme wiki ijayo tatoa kitu au tatoa video, unaona?
Kipya.
Kwa hiyo hapa ni audio imetanguliza kwanza kama utangulizi alafu video inatokea wiki ijayo. Kwa hiyo tukae tayari kusubiri.
Okay.
Lakini asifi tena ndo kama ndo kakionjo tu aka ndo kama tuahidi wiki nzima kwamba jana toka Jumapili akasema kwamba wiki ijayo kuna kitu kipya kinakuja. Watu tumekaa kwa hamu afu anapaka kakionjo kama kadogo, atakuwa anatufelisha bana. Sisi tunataka yani ngoma kama ikija ngoma inashuka na video fresh. Unaona kama Konde Boy anavyofanya. Jana akatoa audio afu katoa na video yake. Kidogo ndio inakuwa fresh na sound sana.
Kweli?
Ndio muziki unakuwa watu wasema, "Hey, Tanasha kweli amekuja, amekuja." Kwa Kizomba tunakisubiri kwa hamu sana, kije kituburudishe, kitupe burudani.
Kweli.
Style mpya sana. Hii style sio watachezaje ni ya zamani, lakini nataka nione kwenye video ya Tanasha atachezaje, na yeye atacheza au atakuwa kama mwimbaji tu yani.
Hii style sio mpya. Unajua Tanasha nitakiwa Tanasha sasa kwenye hii video, kwenye hizi Tanasha mimi sijawahi kumuona ameburudika kabisa anacheza, unajua?
Anacheza
Yani hata ukiangalia kwenye ile Agere ameenda slow sana.
kwenye video sana, kwa tunashika hivi mkono na nyosha.
Kwa hiyo natamani Tanasha
Nimeona anakata.
nishamuona kwenye video moja hivi ilipostiwa akiwa amejifunga kakitenge fulani, nilosogezea na tugeza kuna mwanzo mwanzo kabisa.
Okay. Oh yeah.
Kwa hiyo wale wanafamilia ambao walijiunga mapema kabisa nadhani hiyo video watakuwa wameshaitazama, lakini anatamani nimuone Tanasha anakata kweli kweli.
Kweli. What?
Kama ni kizomba ile wale wale akapiga kizomba chenyewe.
Kizomba yenyewe anacheza taratibu kidogo, unakuwa unatikisa kidogo, unashtua kidogo afu unatulia. Kizomba sio kutoa hadi jasho. Yaani kizomba huwezi ukacheza mpaka mtu anachukua maji anaanza kunawa kichwa kwa sababu ya jasho. Kizomba ni taratibu lakini unakata.
Kweli kabisa.
Yeah.
Bwana, ndo hivyo, tumekusogezea story hiyo hapo hivi. Chukua na wewe, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Ciao.